Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Msiba au matukio makubwa ya msiba kama hivi, wengi wanakuwa wanakimbia. Hususan umewataja watu wengi hapo, kina Ray, umewataja kina Nay wa Mitego na Msaga Sumu alikuwa ni mtu ambaye alipewa kabisa zawadi ya gari. Tuzungumze kwenye kwa nini kumekuwa na kasumba kwenye masuala ya matukio magumu kama haya, wengi wanakuwa hawapendi kuonekana.
Sasa sio hapa tu, hao wasanii wengine hata wakifa baadhi ya wasanii wenzetu hawatokei, wanaruka zao. Nafikiri wao wanafikiri wanalinda brand, lakini matatizo sio ya mtu mmoja. Leo unaweza kuona nafasi fulani, kesho ukawa hauna kabisa, na ni ushamba. Unajua wasanii wengi Tanzania wamekuwa mastaa, hawakuwa wameandaliwa kuwa mastaa. Ni kitu ambacho kama kimewakuta tu, yani mtu amejikuta yeye tayari ni star, hakuandaliwa. Lakini watu walioandaliwa kwenye misingi, huwezi kuacha kuja kwenye misiba kama hii ya mtu mzee wetu ambaye alikuwa ni kiongozi, ameacha alama kubwa kwenye nchi yetu. Lakini sio Lowassa tu, hata huko mtaani mtu akifa, unajua kufa ni kufa, kufa hakuna msanii, hakuna star, hakuna underground. Unaposikia mtu amekufa, amepata matatizo, wewe ukasema wewe ni msanii, huwezi, wewe ni mpumbavu wa mwisho ambaye huna maana. Na mimi niseme kwa sababu mimi ndio msemaji mkuu wa chama cha waigizaji Tanzania, msemaji wao ni mimi. Mimi niwaambie kama kuna waigizaji ambao wanadhani watakuwa hawashiriki matukio kama haya, hatutawazika wakifa, watazikwa na siti. Wajitokeze kuzika watu, sio viongozi tu, hata akifa mwanajamii wa kawaida, kwa sababu hata sisi kazi tunazozifanya bila watazamaji ambao ni raia wa kawaida, nani atatutazama? Nani alotupandisha kama sio waigizaji wanaoangalia hizo jua kali ambazo leo kila ukipita watu waita mjomba mjomba? Nani angenifikisha hapo nilipo? Nani angewafikisha hao wanamuziki walipo? Sisi tumefikishwa tulipo na watu wa aina mbili. Kwanza waandishi wa habari ninyi, lakini wengine ni hawa watazamaji wetu. Kwa hiyo wasanii kuto kushirikiana na jamii na matatizo kama haya, huo ni ushamba.
Huo ni ushamba.
Yeah.
Hapo hapo tuiweke sawa hii. Mheshimiwa Paul Makonda alifika pale nyumbani kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, aliwaonya viongozi na watu ambao wanataka kufika kwenye msiba wa Lowassa na kujiweka kimbelembele. Alitoa tamko hilo. Watu walidefine ile picha kwa namna mbili tofauti. Kuna watu hawakufika kabisa hospitali kwenda kumwangalia Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, wengine hawakumtakia hata jambo la heri Mheshimiwa Lowassa alipokuwa anaumwa. Kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda kwenye kuitoa kwenye hadhara ilikuwa sawa na alikuwa yuko haki kuizungumza vile.
Kwake yeye ni sawa, kwa sababu pengine nayo ni sehemu ya kueneza chama. Kwa hiyo kwake yeye ni sawa kwamba alikuwa anawaambia, na watu wanaowaambia ni watu wa mlengo wake, sio watu wa mlengo wetu. Sasa hatujajua, mimi sijui kwenye milengo yao ya CCM, kwa sababu mimi sio CCM, sielewi huko kwenye mlengo wao huwa wanaonyana vipi. Kama ndivyo ilivyo kwao ni sawa, lakini kwetu sisi pia tuna namna yetu ya kuonyana. Kwa mfano mimi kama mwigizaji, lakini kama msemaji mkuu wa waigizaji wote Tanzania, nasema mwigizaji asiyeshiriki matukio kama haya, huyo ni mshamba. Yeah.
Okay, sawa. Umezungumzia swala la nyinyi waigizaji mnaonyana vipi kwenye swala zima la kutokea kwenye matukio yoyote. Ikitokea mtu anaumwa, na nyinyi kama waigizaji, iwe ni mtu wa serikali ama sio wa serikali, nyinyi kama waigizaji huwa mnafanya nini kwa ajili ya kufikisha michango yenu ya kumpa pole ama pia kumtembelea yule mgonjwa?
Sisi tuna uwezo wa kusaidia watu wasiojiweza, maskini, yatima. Hawa watu wa serikali wanasaidiwa na serikali yao, lakini sisi pia tunasaidiana sisi kwa sisi, waigizaji kwa waigizaji. Yaani leo utakuwa ni ujinga eti si waigizaji tukachangishane fedha tukamtibu labda rais mstaafu au rais mstaafu anaumwa. Hapana, tunaweza kwenda kumuona kwa sababu ana mchango. Marais wote wana mchango kwenye tasnia, kwa sababu huwezi kuendesha tasnia bila serikali. Tunaweza kwenda kumuona, lakini hatuna uwezo wa fandi kumsaidia, kwa sababu hii itakuwa ni sawa na kuchota maji bombani kwenda kumwaga baharini. Tuna uwezo wa kumuona, lakini wako watu wanaotuhitaji zaidi. Sisi kama waigizaji ama kama tasnia ya filamu huwa tuna vikao vyetu vya ndani, tunaonyana huko, lakini tukiona watu inaendelea sana ndio natoka kama hapa nasema mwigizaji yoyote anatakiwa kushirikiana na jamii, kushirikiana na serikali, kushirikiana na watu wote wanaomzunguka. Huu ndio uungwana na ndio utu, kwa sababu hawa watu ndio waliotufikisha hapa tulipo leo. Kama hakuna hawa watu, uigizaji haupo. Sasa ukimwona mtu kama Lowassa amefariki, unaona tuko wachache tu, mimi, Steve Nyerere, sijui nani, tuko watu wachache kama 10, wengine wamekaa nyumbani kwao wanajipodoa podoa tu, wanapaka kalikiti. Huu ni ushamba.
Ni vizuri hawa watu wameshatusaidia kwa namna mbalimbali. Kwa mfano mtu kama Lowassa, sisi kama tasnia, nakwambia mimi kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti wa chama cha waigizaji nchi hii. Kwa hiyo tumefanya naye kazi kwa karibu, amesaidia tasnia yetu, tumempelekea matatizo, changamoto zetu. Leo ukiona watu nao waongoza hawapo hapa, maanake unaongoza watu wa shamba tu, watu wa shamba tu. Na nitoe rai kwa chama chetu cha waigizaji mkoa wa Arusha. Mzee tunakwenda kumzika Monduli. Ninawaomba, na haya ni maagizo ninayatoa kama kiongozi wao, viongozi wa chama cha waigizaji mkoa wa Arusha, tuwakute pale watupokee, vinginevyo tutawawajibisha, kwa sababu huyu ni mzee ambaye amekuwa waziri mkuu, amekuwa waziri wa kilimo, amefanya kazi kwenye nchi, ameacha alama kubwa. Ni vizuri sisi kama tasnia tushiriki kikamilifu kuhakikisha mzee huyu tunashiriki kumzika kwa heshima zote.
Mimi nikurudishe nyuma, natamani uzungumze kwa upande wenu nyinyi kama waigizaji wa sanaa. Ni kwa upande upi mtamkumbuka marehemu Edward Lowassa?
Nimeeleza mimi mwaka 2015 nilikuwa nazunguka na mzee nikiwa nafanya kazi naye bega kwa bega, kwa sababu mimi si jambo ninaloficha na nchi najua. Mimi nilitamani Lowassa awe rais wa nchi, kwa hiyo nilizunguka naye nchi nzima, sikurudi hata siku moja, nchi nzima nilikwenda naye. Kwa hiyo kuna mambo ambayo huyu mzee tulimueleza sisi kama tasnia kwamba tumekwama kwa rais aliyepita, tumekwama kwa utawala uliopita, sasa tunaona angalau wewe utuhakikishie, tuko tayari kukusapoti mzee, haya unayaweza. Tulipeleka changamoto zetu za tasnia. Tasnia ya filamu haina sera ya filamu mpaka leo, ni kama sio sekta rasmi. Viongozi wanakuja wanaondoka, hakuna anayejali. Lakini mzee Lowassa si alituhakikishia kwamba sera ya filamu itapatikana, hii itakuwa sekta rasmi, waigizaji sasa itakuwa ni eneo ambalo ukitoka tu unaweza kwenda benki ukakopa fedha ukaendelea kufanya shughuli zako. Lakini tulimweleza kwamba ifike mahali Tanzania iwe ni lazima mtu yoyote kabla hajapewa leseni ya kuendesha televisheni yake awe anapewa mkataba maalum na serikali unaoonyesha ni lazima kuwe kuna asilimia angalau 60-70 ya content za Kitanzania. Haya mzee nilikuwa nimemweleza mimi mwenyewe pamoja na wenzangu tulioshirikiana wakati ule wakina Ray Kigosi na wakina nani, huku mimi nikiwa mzungumzaji. Mzee alisema haya yanawezekana. Sasa jaribu kuvaa viatu vyetu. Maana yake kama mzee angepata nafasi ya kuongoza nchi wakati ule, tasnia ya filamu ingekuwa mahali pazuri sana. Asante kwa Mungu, Mama Samia amekuja, tunaona maendeleo kwenye tasnia yetu ya filamu ni makubwa. Kusema za ukweli, huyu mama kuna mahali amegusa ambapo watangulizi wake walishindwa kugusa. Huu ndio ukweli naweza kusema popote. Lakini tulikuwa na imani sana na huyu mzee kwa sababu ni mtu alituhakikishia kwamba ataifanya tasnia ya filamu kuwa sekta fulani ambayo ina heshima, lakini inatoa ajira za uhakika na watu wanaendesha maisha yao.
Sisi tuseme asante sana.
Asante sana. Amekuwa waziri wa kilimo, amefanya kazi kwenye nchi, ameacha alama kubwa. Ni vizuri sisi kama tasnia tushiriki kikamilifu kuhakikisha mzee huyu tunashiriki kumzika kwa heshima zote.
Mimi nikurudishe nyuma, natamani uzungumze kwa upande wenu nyinyi kama waigizaji wa sanaa. Ni kwa upande upi mtamkumbuka marehemu Edward Lowassa?
Nimeeleza mimi mwaka 2015 nilikuwa nazunguka na mzee nikiwa nafanya kazi naye bega kwa bega, kwa sababu mimi si jambo ninaloficha na nchi najua. Mimi nilitamani Lowassa awe rais wa nchi, kwa hiyo nilizunguka naye nchi nzima, sikurudi hata siku moja, nchi nzima nilikwenda naye. Kwa hiyo kuna mambo ambayo huyu mzee tulimueleza sisi kama tasnia kwamba tumekwama kwa rais aliyepita, tumekwama kwa utawala uliopita, sasa tunaona angalau wewe utuhakikishie, tuko tayari kukusapoti mzee, haya unayaweza. Tulipeleka changamoto zetu za tasnia. Tasnia ya filamu haina sera ya filamu mpaka leo, ni kama sio sekta rasmi. Viongozi wanakuja wanaondoka, hakuna anayejali. Lakini mzee Lowassa si alituhakikishia kwamba sera ya filamu itapatikana, hii itakuwa sekta rasmi, waigizaji sasa itakuwa ni eneo ambalo ukitoka tu unaweza kwenda benki ukakopa fedha ukaendelea kufanya shughuli zako. Lakini tulimweleza kwamba ifike mahali Tanzania iwe ni lazima mtu yoyote kabla hajapewa leseni ya kuendesha televisheni yake awe anapewa mkataba maalum na serikali unaoonyesha ni lazima kuwe kuna asilimia angalau 60-70 ya content za Kitanzania. Haya mzee nilikuwa nimemweleza mimi mwenyewe pamoja na wenzangu tulioshirikiana wakati ule wakina Ray Kigosi na wakina nani, huku mimi nikiwa mzungumzaji. Mzee alisema haya yanawezekana. Sasa jaribu kuvaa viatu vyetu. Maana yake kama mzee angepata nafasi ya kuongoza nchi wakati ule, tasnia ya filamu ingekuwa mahali pazuri sana. Asante kwa Mungu, Mama Samia amekuja, tunaona maendeleo kwenye tasnia yetu ya filamu ni makubwa.
Kusema za ukweli, huyu mama kuna mahali amegusa ambapo watangulizi wake walishindwa kugusa. Huu ndio ukweli, naweza kusema popote. Lakini tulikuwa na imani sana na huyu mzee kwa sababu ni mtu alituhakikishia kwamba ataifanya tasnia ya filamu kuwa sekta fulani ambayo ina heshima, lakini inatoa ajira za uhakika na watu wanaendesha maisha yao.
Sisi tuseme asante sana.
Asante sana.